Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi shara'a alayna din al-Islam wa shara'a fihi min al-ibadati taj'alu al-insana sa'ida fi hadhihi al-hayati ad-dunya, kama annahu idha tamassaka biha jami'aha yantahi ila sa'adati al-abad, ila maqamin laysa ba'dahu amad. Faminha salawatu al-khams al-mafruḍa allati biduniha yashqa al-muslim wal-insanu wal-insaniyatu jami'a, wa biha tartaqi al-umma fatakunu fi ma yardahu Allah subhanahu wa ta'ala min al-hal. Ahmaduhu subhanahu hamdan kathira bima huwa lahu ahlu min alhamdi wa uthni alayhi. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi wa a'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin, afdal man adda salawati al-khams sahihatan maqbula, wa awsa ummatahu ala adaiha fi jami' umrihi sallallahu alayhi wa sallam wa hatta fi sakarati mautihi, fahuwa yaqul as-salata as-salata wama malakat aymanukum. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Watukufu wa Islamu, hakika tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu. Ametuwekea sheria mbalimbali katika dini ya Kiislamu ambazo kupitia sheria hizo ndani yake kuna ibada, na ibada hizo kama Muislamu atashikamana nazo bila kubagua, basi atakuwa na furaha na maisha ya wema hapa duniani na atafikia sehemu iliyokuwa nzuri huko akhera. Katika hizo ipo ibada ya sala tano ambayo kama ndiyo mtu anashikamana nayo vizuri, basi umma huu utapata cheo sana na kuwa mfano katika umma mwingine uliotangulia. Lakini kama tutaamua kuipuuza ibada hii ya sala tano, basi mwisho wetu utakuwa ni mbaya, na Allah atuepushie na hayo. Rehma na amani ziendelee kumfikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mbora wa watu waliotekeleza ibada ya sala ni yeye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametekeleza sala yake kwa usahihi zaidi na ikawa ni sala inayokubaliwa. Allah ampe rehma na amani yeye, masahaba zake na watu wema wanaofuatia mpaka siku ya mwisho. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mfahamu kwamba Allah mtukufu atawalipa mambo mazuri ikiwa mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ogopeni siku ambayo mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kila nafsi italipwa kwa ilichochuma na kutenda, na wala hakuna kati yetu atakayedhulumiwa. Watukufu wa Islamu, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tunatekeleza ibada ya sala tano. Walakinaha hal hiya sahiha? Lakini hizi sala tano tunazotekeleza, je, ndizo sala sahihi ambazo zimekuja kuelekezwa? Wa idha qulna as-salawati al-khamsi al-mafrudhata sahiha, ma alladhi tafham? Tunaposema sala tano za faradhi sahihi, unafahamu nini? Hal hadhihi allati nuaddiha wa nahnu nufakkirina fi dunya wa zinatiha, nufakiru ad-duyuna fiha wa nurattibu al-umura fiha, nukammilu al-mashru'ati fiha, hal hadhihi hiya allati natahaddathu anha am ghayruha? Tunaposema sala tano sahihi, je, ni hizi ambazo sisi tunatekeleza tukiwa tunaifikiria dunia na mapambo yake ndani yake? Tunapanga mipango kamili tukiwa ndani ya sala mpaka tunamaliza, tumehitimisha ujenzi. Mtu anasali anapanga nyumba yake itakuwaje mpaka anamaliza, au ni sala zingine? Waljawabu asahihu laysat hadhihi, najibu sahihi si sala zetu hizi tunazotekeleza sisi. Idh min sha'niha tutahhiruna hissa wa ma'na, kwa sababu sala tano sahihi kawaida yake huwa zitusafishe sisi nje na ndani. Ukisali sala kwa usahihi, basi nje yako itasafika, yani matendo yako ya nje unayoyafanya, bali na ndani moyo wako utakuwa moyo safi. Lakini kama bado tunasali halafu bado hakuna athari yoyote, basi si sala sahihi ambazo tunatakiwa sisi tusali. Na huo ni msiba mkubwa ambao kila mmoja anatakiwa aupime katika nafsi yake. Je, yeye ni katika watu walioathirika na sala tano? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia maswahaba, araaitum law anna ala babi ahadikum naharan jariyan ghamra yanghamisu fihi kulla yawmin wa laylatin khamsa marrati ayabqi min darnihi shay? Qalu la ya rasul Allah. Faqala au qala fadhalika mithlu salawati alkhams. Anawaambia masahaba, itakuwaje hali, mnaonaje au mnasemaje, mnafikiria nini, ama itakuwaje kama mbele ya mlango wa mmoja wenu kuna mto, ule mto unaopita ghamran, wenye maji mengi kiasi kwamba kama ataingia mle ndani yale maji yatamfunika, halafu yeye akawa anaingia katika mto ule anakoga mara tano kila siku, anaingia anatoka, anaingia mara tano. Ayabqi min darnihi shay, hivi mnadhani, ndio anataka kujua masahaba watamwambia nini? Mnadhani kwamba kitabakia katika sehemu ya uchafu alionao, taka na jasho, kutabaki kitu katika mwili wake? Masahaba kwa haraka haraka, wala hili swali halikutaka wafikirie, wakasema la ya Rasulullah, hakuna kitachobaki, haibaki kitu Kikawa ni uchafu katika mwili wake kama atakuwa anafanya hivyo mara tano. Mtume akasema fadhalika mithlu salawati alkhams, huo ndio mfano wa sala tano. Kama mmoja wenu ataamua kuzitekeleza mara tano kila siku, basi atabaki safi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam sala tano anazifanya kitaharishi, kitu kinachomsafisha Muislamu, na usafi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaokusudia ni usafi wa ndani, kwamba kama unasali ukiachilia mbali kutia udhu, ikiwa ni janaba utakoga kwanza, utahakikisha nguo zako zinakuwa safi, wa thiyabaka fatahhir, kwamba utasafisha nguo ukasali, huo usafi wa nje peke yake unafahamika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia taka zilizopo ndani, yaani maradhi ya moyo, fitna, chuki, roho mbaya, uchawi, kiburi, kujiona. Haya mambo ni katika maradhi ambayo watu wanakuwa nayo. Sala tano inaweza kumsafisha mtu na haya maradhi. Kwa muktadha wa hadithi hii, kama utakuwa unasali halafu bado ndani ya nafsi yako umebeba chuki, unasali nafsi yako imejaa fitna na uchawi, nafsi yako imejaa roho mbaya, basi huna unachosali sala sahihi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama za uhai wake aliwahi kumwona mtu anasali. Baada ya kusali alimwambia qum fasalli fa innaka lam tusalli, alimwambia simama bwana ukasali tena, wewe hujasali. Inawezekana mtu akasali ukamwona anainama anainuka, lakini hana sala sahihi. Fama kullu man salla yuqalu musallia fashattana baina alfi'li wal amali fandhuri, au baina alfi'li wal qawli fandhuri. Si kila anayesali inasema kwamba ni mwenye kusali. Ni tofauti kati ya kusali sahihi na kuinama na kuinuka. Wengi katika sisi kwa dhahiri ya hali tunavyoonekana, tulivyo, tunavyoishi, wengi sala zetu sio sala sahihi. Hapo mmekaa Waislamu, lakini nyoyo zenu zimejaa unafiki. Mmekaa Waislamu, lakini wewe na jirani yako hamna kheri yoyote. Mmekaa Waislamu, lakini wengine anaweza kana hata msikitini akafika, anakaa anasikiliza khutba apate umbea akampelekea shekhe wake. Unaona ajabu, unasimama hapo unazungumza na Waislamu wanaosali, kwa sababu unategemea sala itawasafisha. Mtu anakaa hapa kama mbea, kama mtu aliyetumwa, kama shushushu, anakwenda bwana kule wamesema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu sala zetu si sala ambazo ni sahihi, hatuoni ajabu. Kwa hivyo leo kwa utangulizi huo tulikusudia kuwakumbusheni umuhimu wa kutekeleza sala sahihi, na kila mmoja ajipime sala yake sahihi, na vipi inakuwa sala yako uweze kuitekeleza kwa usahihi. Ndugu zangu Waislamu, kama utasali sala ambayo haina tadabbur, sala ambayo haina kufikiria ndani yake, kuifikiria ile sala, basi hiyo sala haiwezi kufikisha katika usahihi. Yani kama sala inakuwa haina khushu'i, inakuwa ni kutekeleza tu, imamu asome sura, ainame, ainuke, na sisi tumalize tuwe salamu, halafu tuondoke, hiyo sala haiwezi kufikisha huko. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli shay'in amudun wa amudu dini sala wa amudu salati al-khushu'. Kila kitu kina nguzo tegemezi, nguzo mama, na nguzo mama ya dini ni sala, na nguzo mama ya sala ni unyenyekevu na utulivu wa moyo na mwili na akili zako zote. Ndivyo walivyokuwa wanasali watu wema huko nyuma. Inapokelewa baadhi ya riwaya katika watu waliotangulia, mmoja wao alifikia hali ya kutakiwa kufanyiwa upasuaji, akatwe goti lake lisafishwe vizuri. Maumivu makali katika enzi hizo, na hakuna system kama ya sasa hivi. Akawaambia, andhiruni fi sala, nisubirini nifikie katika sala ndio mfanye shughuli zenu. Nitapoanza kusali njooni mpasue goti mnavyotaka.
Na kweli wale watu waliona ajabu, walifika kwa mtu yule akianza kusali sala zake amekaa, wakaanza kumfanyia goti, kumsafisha na hivi, hana kelele wala hana kuonekana kama yuko na wao. Baadaye wanaona ajabu, wanamuuliza, asema ndio, mimi napokuwa katika sala basi akili zangu, moyo wangu, kila kitu changu kinakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Andhur, ninaangalia, inda man waqaftu, nimesimama mbele ya nani? Siangalii mimi, naangalia hapa nimesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimekaa hapa ninasali mbele yake mwenyewe mtukufu. Kwa hivyo sina mimi mengine yanayonishughulisha. Wenzetu walifikia daraja hiyo, daraja ngumu sisi kuifikia, lakini alalakali kwa uchache basi tuishughulishe nafsi zetu na sala. Tusishughulishe sala ndani ya nafsi zetu. Tunasali halafu hatupo kabisa, hatuwezi kufikia yale malengo. Yule ambaye alisali halafu zikapita ngoma nje ya msikiti, baadaye akawa anahadithiwa habari ya ngoma. Umesikia bwana anasema nini? Imepita ngoma hapa ya kutosha. No, siyasikia. Uyasikia imepita vurugu, siyasikia. Ndio watu walikuwa wakisali sala ambazo ziliweza kuwafikisha katika kutengeneza nafsi zao. Itazameni sala, mnaifungua sala kwa takbira, mnasoma Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kama kweli Muislamu anaamua kuifikiri peke yake neno Allahu Akbar, kufikiria kwamba Allah ndiye mkubwa zaidi, basi linatosha yeye kuweza kumuondoshia mambo mawili makubwa. Akiwa hapa duniani ni katika watu wakubwa, basi hatoweza kuwadharau watu wa chini, kwa sababu anajua yeye na hawa watu wa chini wanaye mkubwa wao ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukubwa wake ukiwa katika mali, ukiwa katika cheo, popote pale ambao anajiona katika umri, lakini anafahamu ninaye mkubwa wangu zaidi ya mimi, zaidi ya huyu nayemzidi mali, zaidi ya huyu nayemzidi elimu, zaidi ya huyu nayemzidi cheo, nayemzidi umri, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndilo linalomfikirisha, basi lazima ashuke chini, na hii inamsafisha na kiburi. Kwa hiyo wanaotaka kutibiwa kiburi wanatakiwa wasali, wafikirie ile Allahu Akbar peke yake, watatibiwa. Lakini kama unasali Allahu Akbar mara tano na tena Allahu Akbar kwenye kufungua, kwenye kuinama, na kila sehemu nyingi takbira zipo nyingi za sala. Kama unaamua kuzifikiri, manake kiburi kinaondoka. Unasema hapa Allah ndiye mkubwa, manake mimi sina zaidi ya Allah. Hawa wenzangu na wazidi kitu, na mimi na wao wote mbele ya Allah ni mafakiri. Kama tuna mali, kama tuna elimu mbele ya Allah wote ni wajinga. Kila ukifikiria jambo unasema Allahu Akbar, Allah ndiye mkubwa zaidi. Huna haja ya kuwa na kiburi kama unasali. Lakini yule ambaye hapa ni dhaifu katika dunia hii, anaonekana yeye masikini, anaonekana hana elimu, anaonekana mdogo, basi hana nguvu, watu wanamdharau, basi akisema Allahu Akbar anapata nguvu. Anasema hawa matajiri, mashehe, wakubwa wenye nguvu, wote hawa na mie ni kitu kimoja, tunaye mkubwa wetu. Manake anaondosha izza ya kuweza kuwatumikia watu, anakuwa sasa yeye ni mtumwa wa Allah kamili. Manake yeye anaona tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu yake. Kwa hivyo hawa wengine na wao wanaye Allah yuko juu yao, kwa hiyo hatotishika. Unamwona Muislamu waliyadhu billah, kwa sababu ya vijipesa vya tasa 30, 20,000, 20 laki, wanajua wao watu wa tasa, anaweza kusimama na akajidhalilisha, akasema uongo, na wenzake wakamsapoti au wasipomsapoti akakasirika. Kwa sababu gani? Hawakumuunga mkono katika uongo wake. Anajishusha Muislamu kwa sababu hana sala iliyokuwa sahihi. Sala ingemkataza haya, huu upuuzi. Ningemwambia bwana, wewe vipi? Huyu anakupa bili 30 hivi ama 40 ama nini? Anakupa maskini tu bwana. Sababu watu huwa wanapewa nyavu, hawapewi samaki. Yupo Allah mtukufu anayekupa riziki, yupo Allah. Pangekuwa na fikra kama hizo, unamwona Muislamu hawi dhalili. Lakini Waislamu foleni na wala hawaoni tabu kudhalilika, kwa sababu sala zao haziwafikishi huko.
Hacha watasa. Wapo wengine wakaenda kupiga magoti kwa watu, kwa sababu mtu akaa ofisini amekuwa mkurugenzi, amekuwa hivi, Muislamu anapiga goti, anashuka hivi. Yaani anasahau kama huyu mkurugenzi na yeye mbele ya Allah mtukufu wote ni viumbe tu madhalili. Si kwa sababu anasahau peke yake, kwa sababu anasali kuinama, kuinuka. Hajafika ndani ya sala akasema Allahu Akbar kweli kweli, kwamba Allah ndiye mkubwa kuliko hao wengine. Kufa Islam hii peke yake ni takbira. Inshallah katika khutba ya pili tutaangalia na mambo mengine madogo madogo ndani ya sala, lakini kama kweli tutasali sala ya kufikiri yale matamshi yake, yale matendo yake, basi kweli sala inaweza kutusafisha ndani maradhi yetu yaliyo ndani ya moyo. Nimetaja mfano takbira kumsafisha mtu kiburi na kujiona yeye yuko mkubwa wake, na bali kumpa mtu izza na heshima, kuto kujidhalilisha, kuona kwamba la, kumbe hapa duniani sie tunaye mkubwa wetu. Umefahamu? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu kama ataishi hivyo walillahi anaweza kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Nafani Allahu iyyakum bihadi kitabihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisheni mnatekeleza sala tano zilizokuwa sahihi. Msisali tu, na sala tano sahihi zile ambazo ndani yake kuna khushu'i, kuna unyenyekevu wa hali ya juu, kwamba moyo wako, akili zako ziingize ndani ya sala kadri ya uwezo wako. Huwezi kusali bila kufikiri chochote nje ya sala, lakini unaweza kusali ukipambana na fikra za nje, kwamba kila unapokujia swala la mpira unashughulika na kisomo cha imamu, unashughulika na matamshi unayoyasoma. Unaweza kusali hivyo. Usikubali ukasali moyo haupo, hutopata athari yoyote katika baada ya sala yako. Sala baada ya takbira huwa watu wanasoma suratul Fatiha, na kabla yake huwa wanasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, isti'adha. Kila mmoja kabla ya kusoma ndo amri, idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Kama unataka kusoma Qur'ani inatakiwa umlani shaitani, taka ulinzi kwa Allah kutokana na shaitani alilaaniwa. Kwa hivyo kila mmoja anaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndivyo watu wote tunafanya hivyo katika sala. Lakini je, unafikiria hii a'udhu billahi minash shaitani rajim nini maana yake? Inabeba nini kwako? Ina athari gani? Athari yake ni kwamba unajiweka katika ulinzi wa Allah. Hapa duniani unaye adui, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye wazi wazi. Kwa hiyo unaye adui yako unapambana naye hapa duniani. Sasa wewe unaingia ndani ya sala unasema mimi nataka ulinzi, najilinda kwa Allah kutokana na huyu shaitani. Maana unataka ukae chini ya hima, chini ya ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe ndani ya uangalizi wa Allah dhidi ya huyu shaitani. Lakini je, huu ulinzi unatosha kupatikana kwa maneno peke yake? Haiwezekani. Natakiwa uchukue na hatua. Allah mtukufu anaweza kukulinda na shaitani na hila zake. Mengi yanayotokea katika ulimwengu huu ni kwa sababu ya shaitani. Na ndio hata baba yetu Adam alayhi salam, vurugu zote wanao kwenda kuuana na maeneo mengine yanaendelea mpaka leo, chuki na fitna, magomvi ni kwa sababu ya nani? Ya shaitani. Yuqil adawata, anaweka uadui baina yetu kwamba huyu na huyu ndugu hawasemeshani, huyu na huyu. Kitazama shaitani aliingia katikati yao, kwa sababu ndiyo kazi ya adui aliyenayo, kazi kubwa hiyo. Sasa wewe ukiingia katika sala unakwenda kutaka ulinzi kwamba Allah aweze kukuhifadhi na shetani. Maana unataka jambo kubwa. Ukiweza kufanikiwa kumshinda shetani ndio umekwenda peponi. Kama shetani atakushinda pepo huwezi kuipata. Sasa ulinzi huu unapatikana kwa kuchukua juhudi. Lakini kama mtu anafikiria kwamba sasa hivi nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi nitoka nje nisiwashe mziki, sababu ndio mambo ya shetani, nisiende maeneo ya nyimbo, umefahamu? Nisitukane, nisifanye hivi, nisikae na watu wa shari. Maana yake anachukua na hatua ndani ya sala anasema, nje ya sala anatekeleza. Kama mtu anaishi hivi, basi anafaidika sana na sala yake. Lakini wapi wale Waislamu ama sisi Waislamu wenyewe?
Tunausali kila siku, tukitoka nje ni watesi na kujonganisha watu. Tunamuunga mkono sheitani, tunakuwa kundi lake. Na ndani ya sala tulitaka ulinzi. Ulinzi gani tulitaka? Ni kwa sababu tulitamka tu mdomoni na hayakuwa ni mambo tunayowafikiria kwamba sisi tunaye adui yetu mkubwa. Ukitoka ndani ya sala, jambo la kwanza ni kupambana na adui ambaye mwanzo tu wa sala baada ya takbira ulitaka ulinzi Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya huyu sheitani. Hii ni sala. Unasoma surati al-Fatiha, baada ya bismillah aya ya mwanzo alhamdulillahi rabbil alamin. Kila mmoja anasoma aya hii, lakini aya hii unaitafakari kwamba sifa kamilifu ni zake Allah, Mola wa viumbe wote na walimwengu, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemiliki huu ulimwengu na ndiye anayewalea na kuwatunza walimwengu wote, binadamu, majini, si vitu gani unavyojua wewe, maadamu ni katika viumbe wake, basi hivyo chini ya uangalizi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo unahisi nini wewe? Hili neno linakupa kitu gani katika nafsi yako? Ni kusema tu alhamdulillahi rabbil alamin, au ni kumtafakari huyu Mola ambaye ndio mlezi wako? Manake wewe umesimama pale ndani ya sala unapumua, umempa kitu gani katika pumzi? Bure. Umefahamu? Ulitembea, umempa nini? Bure. Umekula, kila amekupa riski, amekupa kila jambo ambalo unahitajia. Ukitoka hapo ukamuasi, haiwezekani. Kama unatoka ndani ya sala, umetoka kumshukuru na kumsifu mlezi wako, kukikiri kwamba ndiye aliyekufanyia yote tangu tumboni mpaka kuzaliwa mpaka kufika hapo ulipofikia. Utoke hapo tukakute unafanya mambo ya ajabu, haiwezekani. Lakini kama tunasema tu alhamdulillahi rabbil alamin, pengine kwa sauti nzuri kadri tulivyojaliwa na kadhalika, halafu haipo katika kufikirika moyoni mwetu, basi ni haki. Tukishatoka hapo tuonekane katika disco, katika sehemu ambazo anamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hatuingizi yale maana wala kufikirika yale matendo ndani ya sala sawa sawa na inavyotakiwa. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Mengine nayaruka kwa sababu nataka darasa ndefu. Maliki Yaumiddin, unasema Allah huyu ndiyo mfalme, bwana mkubwa siku hiyo ya malipo. Unafahamu kuna siku ya malipo eh? Siku ya malipo maana yake utalipwa ulichofanya. Kuna kheri utalipwa kheri, kuna shari utalipwa shari. Ukiweka hii maana katika nafsi yako, inategemewa nini sasa? Inategemewa ukimbilia ya kheri, ukimbia ukatae ya shari, kwa sababu yale ya kheri ndiyo atakwenda wewe pia kulipwa kwa kheri yako, na yale ya shari utalipwa kwa shari yako. Halafu hakuna mwingine atakayekulipa, ni huyu unasema mbele yake. Kwa hiyo hata uoga wako uwe mkubwa. Maana angelikuwa siku ya mwisho anamiliki mjomba wako, anamiliki baba yako au shangazi yako, ungekuwa pengine kwa mazungumzo ya kifamilia. Bwana, mimi ndio hivyo nilizini, nilifanya kitu najua tena. Hakuna, maliki mwenyewe ni huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka hapo unafanya nini? Unategemea kumuona mtu mmoja mnyenyekevu sana, mtu mmoja anatekeleza sana amali za kheri, kwa sababu kuna nini? Kuna malipo. Toke hapo ukamnyang'anye mtu mali yake, ukamdhulumu mtu haki yake, alafu unajua kuna malipo, itakuwa haingii akilini. Lakini kama tunasoma Maliki Yaumiddin, alafu baada ya kusoma iyyaka na tunamalizia mpaka sura mwisho, hakuna kinachofikirika ndani ya nafsi zetu, ni haki ya maisha tunayoishi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu alipokuwa na hikma yake kwamba unasema wewe ndiye tunayekuabudu, unasema wewe peke yako, lakini unataja watu wengi. Maana Allah anakuambia wewe Muislamu hutakiwi kuishi na farka na makundi ya ugomvi ugomvi na wenzako Waislamu. Nyinyi wote mnamwabudu nani? Mimi Allah mtukufu. Ukiwa kwenye sala unasema peke yako, lakini unasema kwa niaba ya watu wote. Mnafundishwa kuwa wamoja Waislamu. Maana useme iyyaka aabudu, hausemi kwamba Allah ninakuabudu wewe. Hapana, unasema wewe tunakuabudu. Maana mimi ninasema na wenzangu hawa waliopo msikiti huu, waliopo msikiti mwingine, waliopo duniani, wote Waislamu, kitu kimoja, tunakuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutoka nje, yule kafiri, yule hafai, yule hakusoma. Yani mnakaa wengine mnachukua na muda wenu mkiwasha maspika pahala, mkienda kutupiana maneno. Mnasali nini? Hizo sala zenu zinawafundisha hivyo kwamba nyinyi mnasema ni kitu kimoja ndani ya sala, mkitoka nje mnatukanana, mkitoka nje mnaitana makafiri. Haiwezekani. Wa iyyaka nasta'in, na kwako Allah tunataka msaada. Kutoka hapo kapiga goti kwenye mirumba, umefahamu?
Au tokea hapo ukapiga goti kwenye nini? Kwenye makaburi. Inakuwa ni ajabu, huyu mtu ndo alikuwa akisema anataka msaada kwa Allah, leo yupo kaburini na anatigisa kitu hivi na nini, inakuwaje? Ajabu. Au tokea hapo ukamwombe mtu pesa akunyime, umwekee chuki. Unamchukia vipi? Yaani wewe unataka msaada kwa huyu bwana, unataka msaada kwa Allah. Maana tunakuona msikitini, tunajua atakayekusaidia wewe ni nani? Ni Allah mtukufu. Umepata dhiki, rejea kwa Allah mtukufu. Halafu yeye atakuongoza uende wapi, ama alishakuongoza ufanye nini. Lakini utakuta Muislamu anamchukia mwenzake eti kisa alimuomba pesa hakufanya nini? Hakumpa. Alafu Muislamu huyu anasali. Unasema huyu anasali vipi? Ile sala yake sasa inamwambia nini? Ni kwa sababu yeye anatamka yale matamshi mashallah, na wengine sauti nini? Nzuri, lakini zile maani zake, maana zinazokusudiwa hazipo katika nyoyo zetu. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kwamba Allah tuongoze njia iliyo sawa sawa, njia ya wale ambao umekwisha waneemesha tayari, si ya wale ambao umewachukia na wala waliopotea. Unajua kwamba hapa katika ulimwengu wetu kuna makundi mawili. Kuna watu Allah tayari ameshawaneemesha na kuna watu Allah tayari ameshaingia katika kundi la upotovu. Wewe unataka kundi gani? Unataka kundi hili la hapa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaongoza watu. Sasa huyu anasali hivyo na anaomba dua kama hiyo, akitoka bwana tutoe sadaka, anakataa. Sasa hii ndio kundi la watu walioneemeshwa. Ile kundi lilikuwa ukiliomba katika sala ndio hili, wanaotoa sadaka, wanaofanya kusaidia mayatima, wanaoishi vizuri na wazazi wao, ndio hili kundi. Maana akitoka hapo anakwenda kumkosea baba yake, anaenda kumkosea mama yake. Akiambiwa bwana huyu baba yako simkosee, anakataa. Au jirani yako ishi naye hivi, anakasirika. Eh bwana, ulikuwa ukiomba kundi gani? Huko unapokwenda ndio wale waliokasirikiwa, waliokuwa wakiishi hovyo hovyo, wakiishi kwa chuki, wakiishi kwa matatizo, wakamaasi. Toka huko. Ile sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, ndio hii wanaosali, wanaotoa sadaka. Njoo, anakataa. Hawala tushangai, unasema hawa tatizo kwanza sala, zile sala zao si sala zile sahihi. Na kwa haya na mengi zaidi, matendo mengine yapo. Kurukuu kuna maana yake, ukisujudu una maana gani, ukisema subhanallah nini maana yake, ukisali hivyo mpaka unamaliza sala peke yake, maana yake ukisema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ni kweli. Kwa maana sala jamani inamkataza mtu mabaya na mambo maovu, ni sahihi. Sala gani? Ni hii ya kwetu ya kuinama na kuinuka? Hapana. Ingekuwa hivyo Allah mtukufu asingeweza kuweka tamko la kuwakemea wanaosali kwamba wataingiza motoni. Sasa wailul lilmusallin, fawailul lilmusallin, ole wao wana adhabu kali sana wanaosali. Sasa ingekuwa nini sasa? Kama sala hii yenyewe inakataza maovu alafu watu waadhibiwe, basi kujua kuna sala mbili hapa. Kuna watu wana sala zao sahihi na kuna watu wana sala zao adatan, mazoea na desturi za kuinama na kuinuka, za Ijumaa mpaka Ijumaa, za mawaidha mpaka mawaidha. Hizi sala za hivi ndio zile ambazo zinapeleka motoni, kwamba watu wanasali halafu wanaingia zao wapi? Motoni. Wal iyadhu billah. Tunakiomba ulinzi kwa Allah na sala za namna hiyo. Hotuba yetu ingelikuwa ndefu sana kama tungetaka kuzungumza asli inavyokuwa, lakini kutokana na muktadha wa hali na muda, mukta chache ni watu wajitahidi kusali sala sahihi. Na sala sahihi hasa ukitazama inataka khushu, inataka unasali unafikiria. Huwezi kusali bila kufikiria mambo ya maisha na hivi, lakini unasali unapambana na fikra za nje. Wewe saizi unasoma alhamdu, pambana na alhamdu yako. Kuna imamu anasoma sura, pambana na sura yake, isikilize ile sura vizuri. Unarukuu, zingatia rukuu yako. Maliza mpaka unamaliza kusali katika hali hiyo. Ndio sala inayotakiwa. Si sala zetu sisi Waislamu. Waislamu alhamdulillah, nimesema tangu mwanzo tunasali, lakini sala zetu hazina tija yoyote. Hazina tija kwa sababu si sala ambazo zinatakiwa sisi kusali. Yaani una miaka tangu ubale mpaka leo unasali, hatukuoni unaacha wanawake jamaa yangu. Yaani tangu wewe ni kijana unasali mpaka mzee bado una mademu, unasali nini yani? Tangu kijana unasali mpaka unazeeka bado unakula mali za watu. Yaani watu mpaka wanakufa wamedhulumu mashamba ya watu. Mnasali kitu gani? Tangu kijana unasali mpaka unazeeka unawanga, mchawi, unafia kwenye majumba ya watu, mbona kuroga mtoto wa watu wamesoma chini dua hivi ndio sababu ya kufa kwako. Unasali nini? Unasali huoni dogo la mtu kaliacha. Unasali unafitinisha. Hapana, hakuna sala hapo. Ingekuwa ni hivyo tunasema tena, basi wengi hapa hali ingekuwa nzuri. Kwa sababu wengi tunasali. Misikiti inajaa kama Ijumaa hizi, lakini baada ya hapa Tukatazama na magesti pia yanafanya nini? Yanajaa. Maulid, Ismaili, mwana alikuwa anasali pale asiri huyu. Ndio huyu, alikuwa anakwenda kuinama. Sisi tunawahimizeni sana msikasali sala iliyokusudiwa. Na sala iliyokusudiwa tukufu wa Islam, pamoja na kujua nguzo, kujua sharti, kujua matendo yake, ni pamoja na kuwepo na khushui ndani yake. Kuanzia sala hii tunasali Ijumaa, kila mtu abadilishe nia. Akianza imamu Allah basi ajitulize. Atamjia tu ibilisi. Acha apambane naye. Vipi kuhusu ugali pale? Jamaa anayekudai umemuona? Billahi. Wewe unapambana na nini? Na kisomo, imamu anasoma unamsikiliza. Ukizoesha nafsi yako hivyo, insha Allah utazoea. Na ndio mtafikia daraja kwamba unasali unaona natija ya sala yako. Lakini kama utaendelea kusali hivi, maadamu tumezoea, baba alikuwa anasali, alikuwa anachukua msikitini, mama alikuwa anasali na mimi anachukua msikitini, basi mfahamu hamtakuwa na chochote katika sala zenu, na mwisho wa siku ni motoni. Fawailul lil musallin, wanayo adhabu kali wanaosali, ambao sala zao wanachukulia hizi tu, wanazipuuza, hawadhani kama ni ibada kubwa, ni jambo lenye manufaa katika umma. Allah subhanahu wa ta'ala kwa machache haya na huruma yake pia tunamuomba atengeneze sala zetu, ajalie nyoyo zetu ni sehemu ya kuweza kufikiria yeye ndani ya sala. Kila hatua tunayotenda katika sala iambatane na hisia katika nafsi zetu. Tusiwe watu wanaosali wameghafilika. Watu wanasali lakini hawapo. Hata imamu akatoa salamu mtu hajui ametoa salamu au bado. Hapana, tunaweza si kurekebisha hali zetu. Wa inna Allah, anasema Allah mwenye mtukufu, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Allah mtukufu habadilishi hali yoyote walionayo watu mpaka wao wenyewe wabadilishe waliokuwa nayo. Sisi katika sala watukufu tumeoza, hatuna sala hakika. Tubadilike, Allah tubadilishie mambo. Kila jambo unaloona linakwenda vibaya, halikai uzuri, badilisha kwanza sala yako. Yapo mengi tunavuruga, lakini mojawapo ni hii ibada ya sala. Turekebishe. Asiyejua nini sala akasome, na akishasoma akiingia asali inavyotakiwa, asali kwa unyenyekevu, kwa kuweka kila kitu ndani ya sala yake, ataona Allah subhanahu wa ta'ala anamwahidi. Na hadithi ni nyingi tukisoma hapo kuhusiana na faida za kusali, lakini hatuzipati hata moja. Hatupati. Maana hata ile faida ya maghfira tunakosa. Maana mtu anasamehewa madhambi, unaona athari yake. Hakuwati basi ile faida ndogo ya kubaliwa dua. Kila siku ni kuomba dua hapa, huyu anaomba hichi, akiomba hakuna. Basi hata tunakosa. Kwa nini? Sala zetu zimekaa vibaya. Hadha wasallu wasallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Waqad amarakumullahu bisalati wa salami alayhi fi muhkami tanzilihi faqala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا تقبل صلواتنا، اللهم ربنا تقبل صلواتنا وأعنا على ما بعدها وأعنا على ما ذكرك وشكرك وعبادك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واهد اللهم صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق واكسر شوكة الظالمين واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار المسافرين لك بالعشي والأسحار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ربنا أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم يا إلهنا أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم لا ترفع لهم راية واجعلهم اللهم ممن خلفهم آية إنك أنت عزيز حكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.